Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hawa vijana hii ni kazi yao, kwa hiyo wanapopata fursa ya kufanya hivyo unawaachia, lakini ni kweli tunaathirika. Kwa mfano kama mimi nimeondoka wachezaji wangu wawili, wale ndio walikuwa mmoja wa key players wangu, lakini jambo hilo kama mwalimu lazima ukao ukilijua wakati wowote linafanya nini, litatokea. Kwa hiyo ni wewe sasa kujiandaa kutengeneza watu wengine. Huo ndio mpira ulivyo, na inapotokea kama hivi imetokea sasa hivi, ni lazima ujue kabisa kwamba sasa nimeingia kwenye challenge nyingine ya kutafuta Msopu mwingine, kumtafuta Victor mwingine.
Na ushawapata?
Huwezi kuwakosa kwa sababu timu ya mpira ndio na wachezaji. Kwa hiyo nitawakosa vipi? Hawawezi kufanana, lakini nikuhakikishie tu kwamba tutawapata tu ambao pia watakuja kuziba yale mapengo. Hilo lazima nikuhakikishie.
Sawa, kwa vijana wako ambao wanatoka kwenye klabu kwenda kwenye timu nyingine, unawatabiria nini kutokana na uwezo wao ambao wako nao?
Nawatabiria kwenda kufanya mambo mazuri sana, na sio kuwatabiria tu, nawaombea kwa Mungu kwamba waende kwenye shughuli za wafanye vizuri, kwa sababu ni kazi yao, ili wakafanikiwe na kesho na kesho kutwa watimize malengo yao. Hawa vijana hii ni kazi yao, kwa hiyo wanapopata fursa ya kufanya hivyo unawaachia, lakini ni kweli tunaathirika. Kwa mfano kama mimi nimeondoka wachezaji wangu wawili, wale ndio walikuwa mmoja wa key players wangu, lakini jambo hilo kama mwalimu lazima ukao ukilijua wakati wowote linafanya nini, litatokea. Kwa hiyo ni wewe sasa kujiandaa kutengeneza watu wengine. Huo ndio mpira ulivyo, na inapotokea kama hivi imetokea sasa hivi, ni lazima ujue kabisa kwamba sasa nimeingia kwenye challenge nyingine ya kutafuta Msopu mwingine, kumtafuta Victor mwingine.
Na ushawapata?
Huwezi kuwakosa kwa sababu timu ya mpira ndio na wachezaji. Kwa hiyo nitawakosa vipi? Hawawezi kufanana, lakini nikuhakikishie tu kwamba tutawapata tu ambao pia watakuja kuziba yale mapengo. Hilo lazima nikuhakikishie.
Sawa, kwa vijana wako ambao wanatoka kwenye klabu kwenda kwenye timu nyingine, unawatabiria nini kutokana na uwezo wao ambao wako nao?
Nawatabiria kwenda kufanya mambo mazuri sana, na sio kuwatabiria tu, nawaombea kwa Mungu kwamba waende kwenye shughuli za wafanye vizuri, kwa sababu ni kazi yao, ili wakafanikiwe na kesho na kesho kutwa watimize malengo yao.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.